Ni mfanyi biashara wa nashona nguo, nauza madera, natumia stima kwa kushona, stima iko juu. Haya, tukienda upande wa chakula pia unga uko juu, sukari nayo iko juu, yaani kila kitu kiko juu. Sasa sisi wa nani wa huku nyuma wa biashara, biashara za chini, tunateseka sana.
Hello guys, welcome back into Van TV Media. Yes guys, bado naendelea kuchukua maoni ya wakazi mtaa, watuelezee je, hao matarajio yao ni yepi? Tutachukua maoni ya wafanyikazi wa nini hapa kidogo. Njoo karibu kijana. Maoni yako ni yepi kuhusu hii rais atakuwa anatoa hotuba yake pale Embu kwa hii sikukuu ya Madaraka. Je, maoni yako ni yepi? Unatarajia nini?
Sio ni mapya ambayo ninaweza yatarajia kwa sababu ukiangalia kama nchi vile iko kwa saa hii, kila mwananchi wa chini anaumia. Na ukisema kila Mkenya ana nyumba, sio kwamba hana nyumba. Na hii miradi ambayo anataka kuanza saa hii ni miradi ilikuwa inatakana ianze mbeleni ya marais walikuwa wametangulia. Nchi sasa imejaa corruption. Ukisema kila mwananchi umkate hiyo pesa, kila mfanyakazi umkate hiyo pesa, na kila mfanyakazi labda ana nyumba, hizo nyumba hajui mahali zinajengwa, hakuna viwanja vilivyotengwa. Hata kama umeandikwa na serikali, wewe utajua mahali nyumba inajengwa? Hujui. Unaambiwa unakatwa pesa. Je, kama nimekatwa pesa na nimefariki ghafla, nimekufa, ambao watu wangu hawajui, labda mimi nimezaliwa peke yangu, labda sina wazazi na niko kwa serikali, nilisomeshwa na shirika la misaada na nimesaini, niko na kazi na nimekaza na nimefariki, nyumba yangu itarithiwa na nani? Na nitajua mali iko ni wapi? Sasa mimi naona hata mabadiliko, tunaona nchi inazidi kuharibika. Ni heri tu watu warudi kwa maandamano tu.
So uko tayari kwa maandamano?
Niko tayari tu kwa maandamano.
Nakuona na ufunguo wa nduthi hapa. Sijui wewe ndo unafanya mambo na nduthi. Je, biashara iko vipi?
Biashara pikipiki ni ngumu ndugu yangu. Mabodaboda waliahidiwa pikipiki, alikuja na ajenda nzuri, watu wakifikiri pikipiki tutapata, hakuna pikipiki hata mtu mmoja aliyepata. Na sisi tukiendesha pikipiki, yani tunaendesha tu ili mradi mafuta yako juu. Ingekuwa rais wetu huyu Ruto angekuwa amesikiza kilio cha mwananchi, mwananchi kumsikiza wa kwanza kuliko kusikiza matajiri kwanza. Aangalie wananchi wake vile wako na ajaribu kureduce mafuta tu kidogo. Mwananchi akipata nafuu, hayo mambo mengine aanze kupandisha kidogo kidogo, tungemuelewa. Lakini sasa kila kitu kinapanda na tuambie mambo inarudi, itarudi vipi kitu kishapanda? Sasa haiwezi irudi. Kwa tutabakia pale pale kuumia. Sasa kama Wakenya sisi bado sina imani na serikali kabisa. Yaani nimekufa moyo kabisa.
Iuzwe uende waganye pesa.
Sio iuzwe. Kama sasa kama aliondoa viongozi wale walikuweko, wale marafiki wa Uhuru wote aliwaondoa, angefanya nao kazi, awaambie kuna shida gani. Wajua serikali si bifu, siasa si chuki. Wangeelewana, wakae chini, awaambie bana, nishapewa nchi, tukaeni tufanye kazi. Lakini alijaribu kuwafukuza wote, wale walioingia ni wapya. Unaambia wale waliokuwa kwa serikali si walikuwa na pesa zao, waliondoa, wameziweka. Hata kama mtu ameweka pesa yake kwa nyumba, utamforce atoe pesa yake? Lazima kuachie mzigo wako. Sasa ndio unampata anaenda kila mahali kutafuta pesa, anakuta kila mahali hakuna. Sasa kwa hiyo mimi sioni, na angekaa na kiongozi Mheshimiwa Raila akakaa naye chini, tukaona mabadiliko. Mbona Uhuru alikaa na Raila? Kwani anaweka chuki ya nini? Na hii nchi ni kubwa kuliko yeye. Wangekaa kama wale viongozi wakaelewana, wakakaa chini wakakubaliana, bwana, tuendeshe hii nchi. Sisi na wewe Kenya tutaiacha hii Kenya, bado itaongozwa na watu wengine. Kama wanajua hivyo, si wange aache kuzozana. Sasa lakini rais wetu hataki, akiambiwa hataki, ana msimamo wake. Raila pia ana msimamo wake. Sasa kama hawataki taifa kuendelea, sasa tunaona mataifa mengine yanakuja huku nyuma yanataka kutupita sasa. Sasa kama pesa yetu haina kazi, sasa tutafanyaje? Hivi vitu kupanda kiolela holela kila kukicha. Sasa mwananchi wa chini mpaka anashindwa hata kukula. Naweza kuwa mimi naendesha pikipiki sijakula kuanzia asubuhi. Na unaniona niko na pikipiki hata yenyewe naweza kama mafuta ya shilingi 100 yenyewe yakisha njia naanza kusukuma. Unaona maisha gani tumefikia? Na wangali kwani Kibaki alikuwa na nani? Si alikuwa na Raila, walielewana vizuri. Ruto aelewane tu na Raila, wakae chini wafanye kazi, waache ule ubinafsi wao wa kikazi, wakae waendeleze taifa. Hivyo tu tunachoomba. Hii ni kubadilisha tu uongozi tu. Saa hii ningeambiwa hata kura ningesikia raha sana. Ningesikia raha sana kuondoa hii serikali iliyoko saa hii.
Ya Madaraka. Ujambo mama?
Sijambo, habari ya wewe?
Nzuri, majina?
Majina naitwa Charlotte Wanjala.
Yes.
Ningependa rais akaweze kuangalia mwananchi wa chini, mwananchi kama huyu wa mfanyabiashara wa chapati, unga unazidi kwenda juu. Kwa mfuko mmoja wa unga wa chapati faida yake inakuwa ni shilingi 100, na mama ameng'ang'ana, hapo ndiye anatakikana kusomesha, hapo ndiye anatakikana kuangalia jamii yake. Imekuwa ngumu kwa mwananchi. Hivyo basi akishukisha vyakula, nafikiri tutaendelea mzuri. Mimi kwa niaba yangu sijapendelea maandamano. Kwa sababu gani? Wakati tunaendelea kuandamana ndo tunazidi kurudi chini. Kitu ni kwamba wapate kuelewa sisi tunawangoja wao wafanye uamuzi kama mapatano, ili sisi wananchi wa chini tukapate kuwa na kielelezo mzuri. Kwa hivyo wakiwasiliana mzuri, kuwe na maelewano kati ya huyu na yule, basi sisi wananchi tutakuwa na furaha.
Mi sitarajii lolote, maana sioni mabadiliko, sioni mabadiliko yoyote bado. Labda atuongezee, atupunguzie hali ya maisha iko juu. Mi niko tayari kwa sababu maisha iko juu. Mi nitaandamana kwa sababu maisha iko juu.
Yes.
Lakini kwa maandamano yenyewe yawe ya amani tu, si kuibiana.
Yeah. Asante sana kwa maoni. Asante sana kwa maoni. Bado tuko hapa, tutafuta maoni kwa wakazi wa hii mtaa, wakazi wana biashara, wanapika sambusa, wanapika viazi. Tungependa tu maoni yao, watuelezee, je, wanatarajia nini wakati rais atakuwa anahutubia nchi pale Embu kwenye sikukuu ya Madaraka Day.
Mi natamani ashukishe vitu, unga, uto, kila kitu. Tunaumia sisi wa Kenya.
Yes, mwambie basi ukiangalia pale kamera.
Twatamani ushukishe vitu, unga, kila kitu. Tunaumia. Wanakenya wanalia. Aki rais tufanyie vizuri, hata waachane tu nayo. Kwani ni lazima sisi twaomba tu rais afanye nini? Ashukishe vitu.
Ujambo mama?
Sijambo, kwa majina naitwa Fanis Kakai.
Kwa majina? Yes. Rais anaenda kuhutubia pale Embu kwa hii sherehe ya Madaraka Day, unatarajia nini?
Natarajia tushukishie bei ya bidhaa yenye tunatumia kama sisi wafanyabiashara. Kwanza kama hautashukishe unga ya ngano ashukishe, ya sima, kila kitu pia kama sukari pia. Mi niko tayari.
Uko tayari kwenda kwa maandamano? Uko tayari kula tear gas?
Mi niko tayari tu sababu vitu ziko ghali na sahii biashara iko chini. Hakuna kitu chenye tunapata kwa biashara.
Jambo kuu hapa ni vitu vishukishwe bei. Jambo kuu hapa ni vitu vishukishe bei. Bado tunatafuta maoni. Tunatafuta maoni ya wakazi wa hii mtaa, watuelezee, je, maoni yao ni yepi? Maoni yao ni yepi? Wakati rais atakuwa anazindua pale nini, atakuwa anaongea pale, anatoa maoni yake nini pale, anatoa hotuba yake pale.
Kama chakula nini, biashara zote nashukishe basi, tunataka rahisi rahisi sisi.
Bei rahisi.
Bei rahisi, hata kama ni 100 tu, Hata kama ni 50 sisi tunataka.
Unga 100. Sukari pia ishuke.
Sukari peshuke kabisa chini.
Yes.
Tule tushibe.
So guys, bado tuko mtaani hapa, tunatafuta maoni ya wakazi hapa. Cause wajua leo ni ile sikukuu ya Madaraka Day. Kuna wenye wanasherehekea, kuna wenye hata waoni umuhimu wa kusherehekea. Ndio maana nimeingia mtaani kijijini kutafuta maoni ya wakazi hapa. Nimeongea na wafanyabiashara na bado natafuta wafanyabiashara, at least tupige nao story kiasi, watuelezee je, hao wanatarajia nini. Ujambo mama?
Salama salama.
Habari ya biashara?
Salama salama, nashukuru.
Naona unaundaunda manguo hapa. Yes. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Sarah Mwako.
Yes.
Mimi ni mfanyi biashara wa nashona nguo, nauza madera, natumia stima kwa kushona. Stima iko juu. Haya, tukienda upande wa chakula pia unga uko juu, sukari nayo iko juu, yaani kila kitu kiko juu. Sasa sisi wa nani wa huku nyuma wa biashara, biashara za chini tunateseka sana. Manake chakula ikiwa juu, unajua wateja hawezi kuja kununua nguo.
Ushaona. Pia na mimi changamoto stima. Stima iko juu. Unaona, stima iko juu sana. Kama rais atatusikia, hatuwezi kutupunguzia stima na unga, unaona, na sukari.
Nataka ashukishwe school fees, watoto wasifukuzwe, alafu unga ishuke. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana, manake tuhangaika sana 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 na tumetaabika, biashara imerudi chini. Hata tuliambiwa JSS wanatulipia na ndio tunalipishwa shuleni. Unasikia tulipe kwa mwaka, tunaambiwa tulipe 19,800, na tuliambiwa hatutatoa chochote kwa shule. Sasa tumeshindwa, hii tena imetoka wapi? Mpaka tunaona maisha ni magumu, hatujui watoto watasoma ama hawatasoma. Mimi nitakuwa tayari, manake hiyo si lazima mtu alipishwe hiyo 3%, manake ni kwa hiari ya mtu. Manake ukiangalia hiyo mambo ya 3% ni miaka ngapi utafikisha hiyo ndio uingie kwa hiyo room? Hiyo ni miaka kama 1000, kama miaka 1000 ndio uingie kwa hiyo room. Na ikifika hizo miaka 1000 mtu atakuwa mzima ama atakuwa amekufa? Si atakuwa amekufa. Kwa hivyo hiyo mi napinga na ninapinga mara 100.
Maoni yangu, kile ambacho natarajia ni moja, azungumze kuhusu ajira ya kazi, ya pili maisha irudi chini.
Yes.
Kama sio hivyo, hatuna Kenya tena. Unajua Kenya siku hizi maandamano ndio lugha. Kama kuna maandamano, waoni kama wananchi wanateseka, wananchi wanateseka kila mahali. Kama rais anaweza, bei ya unga, bei sukari, maisha irudi chini. Kama sio hivyo, tutaenda barabarani. Nashukuru. Yeah.
Yeah, asante sana kwa maoni yako.
Asante.
Yes.
Kwamba tunataka atuletee mambo mazuri zaidi ili iwe inaweza fanikisha mwananchi hata wa chini.
Apunguze bei.
Apunguze bei unga, kila kitu kirudi chini, mafuta nini. Bidi tuende maandamano kwa sababu unaona sasa hii maisha yamekuwa juu sana. Tutajiunga pamoja na Raila tukililia kila moja haki yake ili kila kitu kishuke chini. Ndio.
Na maandamano mimi sasa niko tayari kwa chochote yenye ataongea, isipokuwa sasa mambo na kushukisha bei ya mafuta ama uchumi kurudi chini, hiyo ndo nataka sana sana.
Tunatarajia ashukishe bei.
Mimi natarajia ashukishe bei ndio wananchi watapata tu nafasi ya kufanya mambo zao wenye wanaweza.
Yes.
Mi nachotarajia kwa rais wetu leo, aongee ashukishe bei ya unga, mafuta na vitu vingine, kwa sababu gharama ya maisha sasa naona iko juu sana. Sasa ninachotarajia yeye ashukishe unga na mafuta haswa.
Bei ya unga. Yes. Na vipi bro?
Poa.
Matarajio yako?
Natarajia pia unga ishuke, maisha yashuke kidogo, mwananchi anaumia. Mimi naonelea huyo kiongozi wa Azimio hafai kuregesha maandamano kwa sababu hiyo 3% itasaidia vijana wapate kazi. Wakati hiyo mijengo inaendelea, vijana wengi watapata kazi na pia hata security itarudi sawa. Kwa hivyo hiyo ni ajenda nzuri rais yako nayo. Wafanyikazi wanapata pesa nyingi sana kutoka kwa ushuru wetu. Ikipungua, ikitumika kwa miradi ya serikali sio vibaya.
Kweli. Anakubaliana hapa na mradi wa ujenzi, mradi wa ujenzi.
Hao ni wale hawajaelewa. Hiyo pesa ambayo unakatwa si ya kununua nyumba, hiyo ni ya kusaidia serikali itimize ajenda zake. Ni kusaidia serikali ndio vijana wapate kazi. Hiyo pesa sio ya kununua nyumba, hiyo pesa utaregeshewa baada ya miaka 7. Ukitaka kununua nyumba kuna njia ya kununua nyumba, lakini hiyo ni kusaidia wale wenye wana kazi wasaidie wenye hawana. Yeah. Wale hawajaelewa.
Kweli kweli. Ehe, asante sana kwa maoni yako. Bado tuko njoo bro. Bado tuko kwa maoni.